Na wakati mwingine ulimwengu wetu wa leo unatudanganya sana. Unajua tunapenda sana kusikia yale tu ambayo tunapenda masikio yetu yasikie, na yale ambayo tunapenda masikio yetu yasikie sifa. Hata wakikudanganya sasa wewe yani hajawahi kutokea duniani pote wewe. Yaani wewe anayekuambia kwanza mwenyewe amezaliwa hapa Kibada tu, hata Kigamboni kule kwenye daraja kule hajafika. Hapa hapa tu. Wewe dunia nzima ni wewe tu, umewaona watu wote wa dunia hii. Na wanasema hey, ndio mimi. Nakutamba mbele ya watu. Napotea. Tunapenda haya. Mtu akija akakwambia wewe umekosea, naona adui. Hata kwenye ndoa zetu huko, sema kwamba wewe umekosea, naangalia hapa nani mwenye nguvu, ambaye anajua kukunja ngumi, huyo ndio mwenye nguvu. Wewe uliyesema na kwa utaona nundu zilivyo usoni kwako. Hili ni tatizo. Si wanyenyekevu sisi. Na ndio maana inabidi tujifunze kwa Yesu, mwana wa Mungu. Ni Mungu. Angalia jamaa yule aliyempiga kofi, amekosa nini? Anasema shuhudia baya gani nimefanya mimi? Na kama sijafanya chochote, sijasema chochote kibaya, kwani unanipiga? Jamaa alijibu chochote? Unyenyekevu ule. Unyenyekevu wote huu ni kwa sababu ya kiu aliyo nayo ya kutukomboa sisi. Saa yake inafika. Na ndio maana tunasikia mwishoni mwa Injili anasema kwamba alipoona kwamba yote yametimia, akasema naona kiu. Kwani walimpa ni maji? Alafu mwishoni akasema yametimia. Akainama kichwa. Kweli tunaona hilo na tunajifunza kitu kwa imani tuliyo nayo, au imani yetu ni juu juu tu? Ni imani ambayo kweli tuna tafakari kwa ukimya, kwa ndani, tunaelewa mafumbo haya. Mwana wa Mungu yule anayekata roho kwa ajili yangu mimi, na kwa nini nifanye mzaha? Alafu mara nyingi sisi binadamu tunaweza tukajidai sana kwa sababu tuna afya njema, tumefanikiwa katika maisha, tunafikiri kwa nguvu zetu tu, lakini hatujui kwamba nini kitakachotokea. Sasa ukigusa kidogo tu, sasa Mungu naomba nisaidie, Mungu naomba nisaidie, alafu unaona hajakusaidia tena, huyo unaenda sehemu nyingine, unaenda na ndio tatizo. Wengi wanasaliti dini zao ni kwa sababu hiyo, wanataka. Hakuna mtu anayependa kuumwa, kuteseka. Kwa anapata muujiza wa leo hii. Na wapo wanaouza miujiza mingi tu, na ndiko tunakokimbilia kule wanakouza miujiza. Na kweli tunanunua kweli kweli, tunanunua, tunauza kila kitu, tunanunua miujiza hiyo ya bure ambayo haipo, maigizo ndio tunayonunua. Yesu anatuonyesha njia, hajatuacha hata siku moja. Na ndio maana sasa nitakuwa na ninyi nyewe watu nyinyi, nitakuwa na ninyi. Na alipokufa pale, wanapoanza kufuatilia, ndio maana wanapomchoma ubavu inatoka damu na maji, ambavyo tafsiri yake tunaona kabisa kwamba sakramenti za kanisa zile, kanisa linazaliwa ubavuni mwa Yesu. Na kanisa linalozaliwa ubavuni mwa Yesu linakuwa kama uumbaji mpya. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba Adamu, alipoona hana furaha, akamuweka katika usingizi, akachukua ubavu, akamuumba Eva. Na yeye jamaa alifurahi sana, huyu ni ubavu ndani ya nini, anataja mambo yote haya katika kitabu cha Mwanzo. Tunaposoma sura ya pili tunakutana na hayo. Na Yesu anapochomwa ubavu, yanatoka damu na maji, kanisa linazaliwa kule, sakramenti zote zinazaliwa kule, wokovu unaendelea. Kanisa ni mama, na huyu ambaye ni mama ni bibi harusi wa Bwana Yesu. Wokovu unaendelea. Na kama tunayo imani na kama kweli Tunamsoma na kumwelewa Yesu, tunasoma na kumwelewa Mungu, tutakuwa na raha nafsini mwetu kila wakati. Na tunajua kwamba Mungu yuko pamoja nasi na anatulinda na tuongoza. Lakini tatizo letu kubwa ndio hilo, tuko juu juu mno siku hizi. Na ndio maana hata watoto wetu tunavyowalea, tunawalea juu juu tu. Wazazi hatusali, wazazi hatusoma hata maandiko matakatifu, wazazi ni watu wa kwenda kanisani kwa ajili ya sikukuu fulani. Ikishaisha hiyo mimi sina habari. Wapi na wapi sasa? Ukristo wangu uko wapi? Kwa mimi ni shati hilo kwamba sasa mimi sitavaa tena, nitavaa wakati fulani. Ni maisha. Ukristo wetu ni maisha. Na kwa sababu hiyo leo hii tunaalikwa hivi. Bwana Yesu aliteseka kwa ajili yangu, kwa kila mmoja aweze kutambua hilo. Bwana Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu alisalitiwa, na hivi nijitahidi nisimsaliti Bwana Yesu. Niishi vizuri, nimtegemee yeye katika yale yote ninayoyafanya katika maisha yangu. Yule aliyeteseka, kila mmoja wetu ajitathmini yuko upande gani kwake, au anaenda juu juu tu. Kama lugha za mitaani nasema anafanya geresha kwa maigizo. Kwa kweli lazima tuwe serious. Ni lazima tutambue imani yetu inavyofaa na tuweze kuishi inavyotakiwa, na tupambane na Yuda anayetutesa katika maisha yetu.